Nguvu ya kuumba ndilo somo letu. Nguvu ya kuumba. Mwambie mwenzio nguvu ya kuumba. Leo tunaingia kipengele cha pili katika kanuni ya nguvu ya kuumba. Kanuni ya kwanza tuliiona jana ni kwamba lazima ufanye nini? Ujiungamanishe na baba yako wa kiroho. Kanuni ya pili tunaingia leo ni kanuni inayosema kana kwamba ni lazima ujue kutamka. Sema amen. Ujue kutamka. Kabla tujaendelea mbele, tunasimamia kwenye neno la Mungu, ambaye wewe ni siku yako ya kwanza leo kutusikia kwenye mtandao, kutusikia kwa njia za media, au tunaonana uso kwa uso, popote pale ulipo, iwe ndani ya nchi hii, nchi ya Tanzania, iwe mkoa wa Dar es Salaam au mikoa mingine ndani ya nchi hii, uwe ndani ya East Africa, uwe ndani ya Afrika au uwe nje ya mipaka ya Afrika, duniani kote, Amerika, Ulaya, vile tunavyoonana Uarabuni na India, kama ndio tunaanza leo kuonana kwa somo letu la nguvu ya kuumba, utambue kwamba tunasimamia maneno ya Mungu katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5, ndoto ya kwanza, alafu ipo ndoto ya pili mstari wa 9, na leo tunaingia mstari ule wa 15. Sema amen. Na hii yote imesimamia kwenye familia ya Yakobo na watoto wake. Lakini tumemchagua Yusufu kwa sababu kanuni za kuumba inaonyesha Yusufu alikuwa nazo zote mbili. Sema amen. Na zinajionyesha wazi, ndio maana tumeng'ang'ania hapo. Sema nguvu ya kuumba. Introduction inasema nguvu ya kuumba ipo kwa mtu yoyote aliyezaliwa mara ya pili, yani ameokoka, halafu akajazwa na Roho Mtakatifu. Sema amen. Amen. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, huyo mtu tayari amepewa mamlaka ya nguvu ya kuumba. Lakini lazima apitie kwenye kanuni ambazo tunazifundisha. Namba moja ni kujiungamanisha, sema amen, na baba yako wa kiroho. Mungu anafanya kazi kwa mpango. Huyo unayemuona mwanadamu ana baraka yako. Mungu amemuweka ili kumwakilisha mbele zako. Sema amen. Jana tulisema ni wakili wa maisha yako, ndio mtetezi wa maisha yako. Unapotoka Yesu ambaye ndio wakili wa ulimwengu, ngazi ya tatu unamkuta kuhani. Sema amen. Ambaye ndiye anawakilisha, anabeba matatizo yako, anabeba shida zako na tabu, anapeleka kwa Mungu aliye hai. Anaamuru vitu vinavyokuwinda visikuwinde tena.
Kuna mambo mengi unaweza ukaombea mwenyewe, lakini kuna ngazi ya mambo ambayo huwezi ukayaombea wewe mpaka baba yako wa kiroho ayafungulie mlango. Sema amen. Mwangalie mwenzio, mwambie nguvu ya kuumba. Kanuni ya pili ni kutamka. Tulimuona Yusufu anatamka. Sema amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Anatamka. Na ukisoma ile mistari yote miwili, ule wa 5 mpaka ule wa 8, alafu ukianza ule wa 9 mpaka pale mbele, unamuona Yusufu anaota ndoto. Na nilikwambia ndoto ni ulimwengu wa roho. Sema amen. Hata kama umeota kwa sababu ya kazi zako nyingi mchana, lakini zile ndoto haziji ulimwengu wa mwili, ni ndoto ziko ulimwengu wa nini? Ule ndio prime master. Vitu vyote ukitaka kuishi vizuri lazima uwe mshindi ulimwengu wa roho. Lazima uwe na uwezo na uelewa mkubwa na elimu inayojitosheleza ya ulimwengu wa roho. Vinginevyo utahangaika sana. Sema amen. Usipende tu kukemewa pepo, kuombewa, penda kufundishwa ujue, sema amen, masuala yanayohusu ulimwengu wa roho, kwa sababu yatakulinda hata kama Mwansasu sipo, yatakulinda. Mwansasu sijui yuko wapi kwenye kazi ya Mungu, wewe yatakulinda. Sema amen. Umelala peke yako usiku, unaota vitu vya ajabu, giza imekuja, yatakulinda. Sema amen. Kanisa la Bwana sema amen. Watoto wa Bwana sema amen. Utakuwa kazini unakutana na watu washirikina, yatakulinda. Utakuwa kwenye biashara unakutana na watu wanaotumia majini, haya mambo yatakulinda. Utawaambia pamoja na makata yenu, subiani yenu, anzula yenu, sijui nini yenu, majini ya jalalani, majini sijui yanayochukua hela, iwe chuma ulete, wewe katikati yao yatakulinda. Wao ndio watageuka kusema huyu ni mchawi, lakini kumbe yanakulinda yale mambo ya ulimwengu wa roho. Sema nguvu ya kuumba. Sema amina, watu wa Jehova. Anatamka kitu cha rohoni, amekiona rohoni, lakini ili kiumbike lazima akitamke. Ameota ulimwengu wa roho, lakini ili kitimizwe kiwe kama vile ambavyo amekiona rohoni, lazima ainuke ulimwengu wa damu na nyama, akitamke kile alichokiona ulimwengu wa roho. Kikiwa ni kibaya anakikataa, kikiwa ni chema anakiambia iwe hivyo. Sema amen. Mtu wa Mungu sema amen. Kwa hiyo huyu Yusufu cha kwanza alijiungamanisha na baba yake, akajulikana kwenye madhabahu ya baba yake. Cha pili akawa na kanuni ya kutamka kile ambacho amekiona ulimwengu wa roho. Usipokitamka kinabaki kuwa ndani ya ulimwengu wa roho. Are we together, church? Sema amina, watu wa Jehova. Sasa watu wengi wanajua kutamka, lakini hawajajiungamanisha na baba zao wa kiroho. Kwa hiyo wanatamka, yale matamko yanakuwa hayana nguvu kwa sababu hakuna madhabahu ya baba zao wa kiroho. Wanaelea. Na ili uwe na nguvu ya kuumba, lazima uonekane wewe ni mtoto wa baba fulani, umejiungamanisha naye, unaenda sawa naye. Sema amina, watu wa Jehova. Kanisa la Bwana sema amen.
Na wengine wamejiunganisha na baba zao, lakini ni wavivu wa kutamka, hawana uwezo wa kutamka. Ukikosa kutamka, hata kama umejiungamanisha, basi wewe umekosa kanuni za kuwa wewe unaweza ukatamka ukawa na nguvu ya kuumba. Sema amen. Watu wa Mungu sema amen. Kanisa la Bwana sema amen. Tunaosema Yesu ni Bwana sema amen. Nataka nikwambie katika kutamka kuna nguvu. Madam tu umefuata kanuni, unaumba. Biblia inasema mstari wa 18 sura ya 40 Mwanzo, mstari wa 18 sura ya 40 kitabu cha Mwanzo. Bado tuko na Yusufu. Sema amen. Biblia inasema Yusufu akajibu akasema. Sema akasema. Tafsiri ya ndoto hii, tafsiri yake ndiyo hii. Sema tafsiri yake ndiyo hii. Nyungo tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Sema amen. Kanisa la Bwana sema amen. Hii sio ndoto ya Yusufu, lakini ni kati ya ndoto nne ambazo Yusufu alizimiliki. Mbili aliota yeye mwenyewe. Sema amen. Alafu mbili ziliotwa na watu wawili tofauti. Zilikuja ndoto, sema amen. Nilikwambia siku ya kwanza, ndoto mara nyingine inakuwa taarifa ya Mungu au ya shetani. Sema amen. Lakini vile ile taarifa inakuwa ni plan master iliyowekwa au iliyopangwa au iliyowekwa tayari itimizwe ulimwengu wa damu na nyama kwako. Sasa wakati Yusufu ameingia gerezani, alikutana na watu wawili. Mmoja huyu alionekana anajiungamanisha na mtumishi wa Bwana Yusufu. Sema amen. Na huyu mwingine akaonekana ana kiburi na mtumishi wa Bwana. Siku moja anaamka na asubuhi anaenda kwenye dining. Sema amen. Kwenye sitting room. Ametoka kwenye chumba chake. Walifungwa kama wafungwa VIP. Na hawa kumbe wametoka kwenye ikulu ya Farao. Ni VIP. Mmoja alikuwa analeta vinywaji juice, mwingine alikuwa analeta vitafunwa bites, mikate. Sasa huyu wa mikate alikuwa na kiburi, hakutaka kujiungamanisha na mtumishi wa Bwana. Ndio uone hasara ya kutokuwa na kanuni ya kujiungamanisha na mtumishi wa Bwana. Historia inasema siku hiyo anaamka anawakuta wote wamenuna, na anawauliza mbona sura zimekunjamana? Mmoja huyu aliyejiungamanisha anajua uwezo wa huyu mtu. Haraka haraka anajieleza, tumeota ndoto wala hapana wa kututafsiria. Historia inasema wakati ameongea maneno hayo akasema, no, anayetafsiri ndoto ni Mungu, si mniambie ili nimweleze Mungu awape tafsiri. Huyu mmoja amenuna tu, kwanza anadharau, anabenua midomo. Huyu mwingine ametambua hapa pana Mungu, akaanza kujieleza ili ndoto itafsiriwe.
Jioni ya leo jieleze kwa Bwana. Mimi nasimama tu kama kuhani. Ukijieleza mimi nitazipeleka kwa Bwana. Ndio maana Bwana amepanga ratiba ya kwamba jioni ya leo tuonane mimi na wewe. Kuna kitu amenituma kwa ajili ya maisha yako. Anataka kutafsiri ndoto yako. Eleza tu jioni ya leo na itakuwa katika jina la Yesu aliye hai. Na kama unaamini piga kelele, sema amina kubwa. Sema amina watu wa Jehova. Biblia inaniambia ya kwamba alipojieleza na huyu mwingine, kwa kuwa ameona huyu mwenzie ametafsiriwa vizuri, naye akajivuta. Biblia ya Kigiriki inatafsiri inasema kwa dharau akajieleza. Manake ili muda upite tu. Alipojieleza ile ndoto, Biblia inasema ya kwamba Yusufu akasema tafsiri yake ni hii. Sema amen. Ni mambo ya ulimwengu wa roho, kumbuka, sema amen. Alafu Yusufu anayatoa kule rohoni, anayatamka. Haleluya. Anayaumba yatimizwe ulimwengu unaoonekana. Yalikuwa sirini, anayaleta yawe peupe na yanatimia kama atakavyosema. Anasema nyungo tatu ni siku tatu, na baada ya siku tatu Farao atakuinua, atakukata kichwa chako. Ndoto imeisha, tafsiri yake. Sema amen. Ameitamka. Bila asingetamka isingetimia. Sema amen. Hata kwa yule mwingine tutamwangalia kesho. Sema amen. Tutamwangalia kesho. Sema amina. Na yeye aliumba, lakini aliumba vitu viwili tofauti, kingine kibaya, kingine kizuri. Ambaye aliumbiwa kitu kizuri ni yule aliyekuwa amefanya nini? Amejiungamanisha. Wakristo wengi wanapoteza baraka kwa sababu ya kudharau watumishi wa Bwana. Anamdharau kwa sababu wamekuwa pamoja, wamezaliwa wengine pamoja, mwingine ni mdogo wake huyu anayejiita kuhani, anaona ni kawaida. Kumbe ukuhani ni mafuta, ni uwakili wa Mungu aliye hai. Wengine wanaumwa mpaka leo, kumbe tatizo alikorofishana na kuhani. Wengine maisha hayaendi, kumbe ni kuhani alitamka vibaya. Wengine bado ni watumwa mpaka leo, hawana vitu vya kwao, yeye ni kutumikishwa, pamoja na kwamba ameshakuwa mzima, lakini anaishi bado ni mtumwa, yaani haishi bila watu fulani kwa sababu ya laana ya kuhani. Leo kwa kanuni, sema amen. Wengine wanapanda wanashuka, anakwenda hatua 5 mbele, sema amen, anarudi hatua 15 nyuma. Kumbe kuna sehemu hajawa sawa na kuhani. Wengine wao wanapanga hata vikao vya kukaa tofauti na kuhani wao, kumbe ni tofauti, sio Kristo, sio imani yetu. Huwezi kuwa na kanuni ya kuumba kitu. Kama kuna mtu umekorofishana na baba yako wa kiroho, nenda kalie kwake. Hii ndio injili niliyoileta. Mimi sijaja kukemea pepo, mimi nimekuja kutengeneza mioyo. Ndio nimekuambia unaweza ukakemewa pepo mara 1000, itakuwa inatoka, itakuwa inarudi, kwa sababu ndani yako hakuna kanuni zinazofanya uyajue mambo ya kimungu aliye hai. Wengine mngekuwa na viwanda mpaka sasa, lakini laana ya kuhani. Kuhani unamwambia atanifanya nini bwana? Hujui uwakili alionao. Tengeneza maisha haya. Biblia inaniambia wakati ameanza Kusubiri kilichotamkwa na nabii wa Bwana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wakaja kumchukua makamanda wa ikulu ya Farao, wakaondoka naye, wakambadilisha nguo, wakamnyoa nywele. Njia yake aliyotokea wakati anafungwa ilikuwa imenyooka. Wakamwambia pite kona, pinda kulia, akapinda. Wakaona mti umenyooka, anavuliwa nguo, anatundikwa, anakatwa kichwa. Hili limetimia kwa sababu nabii alisema, aliliumba kutoka rohoni liingie mwilini. Watu wa Mungu, ipo nguvu ya kuumba inayotoa vitu rohoni inavileta mwilini. Unaota unatembea kwenye red carpet, watu wanakuheshimu, wanakupigia salute. Ukiamka asubuhi, ile ndoto lazima uiumbe, kana kwamba nimekuona ulimwengu wa roho, lakini nikitoka ulimwengu wa damu na nyama naona bado nadharaulika, nakataa. Naitaka ile red carpet niliyoiona rohoni, vile nimeheshimiwa, nazitaka heshima. Wazione watu wa Dar es Salaam, waone watu wa ukoo wangu, waone majirani zangu, waone vile Bwana ananiheshimisha tena. Umeona litoto lako kadogo tu kadogo, lakini umeona limekuwa, linataka linaingia kwenye Boeing 787, eti linaenda kusoma Amerika. Na wewe maisha yako unaona hayawezi kumsomesha Amerika, lakini ndoto inakuambia mtoto wako anaenda kusoma Amerika. Ni ulimwengu wa roho. Ukiamka unashangaa mmelala bado na katoto kako, tena mwenye nyumba anawasimanga, hamna chochote cha kulipa. Na kuambia ndoto hiyo inakupa taarifa ya kwamba wewe sio wa kusimangwa, wewe kuna maisha yajayo yatapitia kwa huyo mtoto. Siku moja ataiaga Tanzania, ataingia anga za ngozi nyeupe, alafu atasomeshwa. Akirudi waliokudharau wanakuwekea saluti, kwa sababu mtoto amekuja kujenga nyumba ya boma ya baba yake, nyumba ya boma ya mama yake. Hiyo ni taarifa. Ukiiona vile, acha kula hata siku mbili, umba ile ndoto, mwambie nataka itimie, nataka iwe hivyo, nataka nione, nataka mwanangu aende. Hata kama anasema njaa inauma mama, mwambie wewe sio wa njaa, wewe utawagawia watu chakula, wewe utawapa majirani chakula, maana nimeona ulimwengu wa roho vile ilivyo, utainua jina langu mwanangu. Watu wanakucheka, mme wako anakudharau, wewe unaota umeweka kibega na mme wako, mnaenda mmetoka out, lakini jana mmegombana, juzi amekutukana. Maana yake yale maisha unayoishi ni photocopy, original unayo mwenyewe, iko ulimwengu wa roho, shetani ameizuia. Unaingia ulimwengu wa roho, unapambana ulimwengu wa roho, unasema shetani, achilia maisha yangu haya, yale ninayoishi sio, ila haya nimeyaona mimi. Amani na mume wangu, naachilia amani na mume wangu, naumba amani na mume wangu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Unaishi maisha ya tabu, halafu unaota ndoto eti umebeba mifuko ya hela na watu wanakusindikiza mifuko ya fedha, lakini maisha unayoishi ya kubangaiza. Lakini ulimwengu wa roho inakupa taarifa, wewe kwenu ni watu wa fedha, asili yenu ni fedha. Kwa nini fedha haziji sasa? Ni kwa sababu hutaki kuumba. Kuna mtu mmoja leo lazima atoke aumbe.
Aumbe zile fedha, aumbe zile pesa, ya kwamba mimi naota pesa, nataka hizo fedha nizione ulimwengu wa roho na nizione ulimwengu unaoonekana. Tumechoka kuziona hela ndotoni. Tunataka kuziona hela unazo umeshika kwa nguvu ya kuumba. Sema amen. Kwa nguvu ya kuumba. Watu wa Mungu sema amen. Mtu mmoja alikuja alinitamkia, alisema nimeisha kumaliza. Ana kwa ana akasema nimekumaliza. Alafu akaondoka. Nikamwangalia, nikakumbuka bila kuumba, bila kutamka, huyu atakuwa amenifunga. Nikamwambia hakuna, haujanimaliza. Sikuumbwa ili wewe uje unimalize. Mimi sio mkate wako. Mimi niliumbwa ili niwamalize maadui kama wewe. Na ninatangaza nimekumaliza mimi. Wewe umeniambia mara moja nimekumaliza, mimi nakwambia nakumaliza, nimekumaliza, nilikumaliza. Hautakwenda kwa aina ya chombo chochote. Zamani nimetamka, sasa nimetamka, mbele nimetamka, nimekuzuia kote, nimekumaliza. Haleluya. Haleluya. Ninapoongea sasa hivi ni marehemu. Sifurahii kifo chake kwa sababu alikuwa sidhani kama alikuwa na Mungu. Japo anasema haleluya. Mtu mwingine alikuwa na fedha. Sema amen. Sema amen. Walimtuma watu ili aniharibie maisha yangu. Alikuwa na fedha. Alipotamka akasema, dogo, najua unajivunia, unasema una Mungu, lakini mimi ninakumaliza na hautafanya lolote. Hata serikali ungeenda hautanifanya chochote. Nikasema serikali ziko mbili, ipo serikali ya dola ya Tanzania, alafu ipo serikali from heaven. Unaongelea kuhusu ipi? Akasema unajijua mwenyewe. Nikasema sikiliza my bro, sikiliza my brother, hautanimaliza. Wewe una fedha, wewe utahonga, wewe utakuwa na marafiki wa dola, wa polisi au mawaziri au mabunge, lakini mimi nakwambia, mimi ni kamanda, mimi ni mtoto wa Jehova. Serikali yangu inaelewa nilipo, pale ninapokanyaga, kabla sijakanyaga malaika ametangulia kufagia. Kwa hiyo mimi niko salama, hautanimaliza, hautaniua, hautanifilisi. Katika uwezo wa serikali ya mbingu, mimi nitakuwa mbele yako. Mbele yako utaniona ninainuka, mbele yako utaniona nafanikiwa, mbele yako utaniona ninashinda, mbele ya polisi unaotuma utaniona ninanawiri, ninakuwa salama. Nikakata maneno. Kutamka. Sema amen. Mtu wa Mungu sema amen. Wakati naokoka, Bishop Mwangunguru alinipelekaga kwenye maombi ya mlima, nikajifunza. Sema amen. Mimi maisha yangu ya maombi, mtu wa Mungu, usije ukajaribu kupambana na mimi, utakufa na kuacha huko huko mlimani. Sema amina watu wa Jehova. Maana huwa kuna watu wana competition, hawajui tulikotoka. Akikuona unahubiri hivi anasema huyu utamshinda, hujui tulikotoka. Sema amina watu wa Jehova. Hivi ni vyuma chakavu lakini vinaishi bado. Haleluya. Mtu mmoja tuko kanisani kwenye maombi tunaomba, nikamsikia anataja majina, anasema nafunga biashara ya huyu Ephraim, mimi jina langu ni Ephraim, nafunga diprozoni zake. Tulikuwa tunatoaga kule wapi Malawi. Nafunga dipro na sabuni zake, jaribu, sema amen. Na sukari anazouza nafunga kwa jina la Yesu. Tuko kwenye maombi kanisani, ndipo utajua kanisani, usizani uliye jirani naye ameokoka kweli.
Sema amen. Nafunga, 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 kumbe nimemsikia. Alafu wakati huo mimi nilikuwa nimetoka, nimeokoka tu, lakini ndumu nimetoka kuziacha tu sasa hivi. Mtu wa bangi. Niliposikia vile ananitaja, zikaibuka bangi, nikasema kwa jina Yesu. Nilifundishwa kujifungua. Sema amen. Sema kwa jina Yesu, wewe umenitaja mimi nafungua. Minyororo ulionifunga nafungua. Biashara yangu nafungua, hautanimaliza. Macho kama ndura namwangalia, nakuta na yeye anasogea pembeni na mimi namsogelea ili tu anijibu nianzishe vurumai mle ndani. Sasa nakwambia nafungua, nafungua. Efraimu hatafungwa. Akaona dogo amechachamaa, akajisunda, akaenda mbali. Yule kiongozi wa maombi akaona, akasema vipi? Nikasema ananifunga bwana, anaomba anafunga biashara yangu. Sikiliza nikwambie, ulimwengu wa leo lazima uwe na nguvu ya kuumba. Wakati adui anasema hutafanikiwa, wewe unasema nitafanikiwa mara saba. Wakati watu wanasema huolewi, unasema niliumbwa ili niolewe. Niliumbwa ili niolewe. Wakati watu wanasema hautakuwa na fedha, unasema fedha ni mali ya baba niliyemfuata. Nitakuwa na fedha, nitanunua magari, nitanunua nyumba, watoto watasoma, nitakula usiku na mchana, nitakunywa ninachotaka, hakuna wa kunizuia. Unaweka misimamo yako ambayo wewe ni ndoto yako. Hakuna msichana, hakuna mvulana wa kumruhusu wewe akufunge. Wewe hujaumbwa ili ufungwe na watu na ndoto za watu. Kama unanielewa sema fire, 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 fire. Sema fire. Wewe jini, wewe jini, mwache, mwache, lete kichwa chake, mwache kwa jina la Yesu. Fungu, funguka. Sema fire, fire, fire. Hey, kaki kamanda, sema fire, fire, fire. Mtikise mwenzio, mwambie kaki kamanda, mambo yameharibika, tunakataa kukatwa kichwa. Mbagara maisha yangu, biashara yangu, masomo ya elimu ya familia yangu, watoto wangu, wadogorasi, wadogorasi, wadogorasi waliotoka kwangu, hautawakata kichwa kwa jina la Yesu. Wazazi wangu hautakatwa kichwa. Ewe ndoto, ewe ndoto, achia, achia njia, achia njia, achia njia, achia njia. Ewe ndoto, haribika, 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 achia. Nisikilize, nyosha tu mkono wako hewani. Pepo uliyetumwa kukata kichwa cha mtu huyu, umetumwa kwa siri ili umkate kichwa. Unakata kazi yake, masilahi hayaonekani, unakata afya. Ewe ndoto, tunakukamata ulimwengu wa roho, tunakuzuia, hauna nafasi, hautapenya. Achia maisha yake, achia, achia mpenyo. Mke huyu amelia machozi vya kutosha kwa ajili ya mke mume wake, na leo nakukataa kwa jina la Yesu. Mwache, mwache huyo huyo kwa jina la Yesu, mwache kwa jina la Yesu, mwache, mwache, nakwambia mwache. Nimepewa mamlaka, Bwana amenileta kwa ajili ya huyo mtu, mwache tangu sasa, mwache. Na kukemea pepo majini, pepo anzula unayetumwa kukata maisha ya mitaji ya watu, unaleta umaskini kwa matajiri. Wewe anzula unakaa jalalani, upo Upo hapa unakaa jalalani, watu wanakuchukua wanakupeleka kwenye familia, unaifilisi familia. Wewe Anzula na kukataa, toka, haribika na umwache huyo. Wewe Anzula huna nafasi, mwache kwa jina la Yesu aliye hai, na usifanikiwe tena juu ya mipango yako unayotaka kuifanya juu ya mtu huyu. Kuanzia sasa, mamlaka za Yesu zikuharibu. I declare in Jesus Christ. Wanaume, fanyeni kazi ndugu zangu. Hii kanisa baba yenu ni muombaji. Sasa kama nyie mnaangalia tu watu, fanyeni kazi. Tamka maneno ya mwisho. Tamka maneno ya mwisho. Unaweza ukasimama. Unaweza kusimama. Alafu kwenye mikutano kama hii, waizi nao wanakuwepo. Wako hewani namna hii. Nyosha mkono wako tu namna hii. Usiuweke sikioni mkono, nyosha mkono juu. Tunayemnyoshea ni Bwana wa mabwana. There's no other power like the power of our master who is Jesus Christ. Mamlaka zake zinajitosheleza. Akikubariki mikono hii, kila atakachokupa mikono hii, hata wale waliokusalimia kwa hila, kumbe wanakupa mikosi, mikono hii haitabeba mikosi yao. Nenda ukafanikiwe viwango vingine, nenda ukafanikiwe viwango vingine. Utii wako kwa Mungu kauongeze tena. Mungu anakukusudia utalea wengi. Nenda kafanikiwe katika jina la Yesu. Iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako. Funika tu macho yako, iwe kwako. The same I saw in the Holy Spirit tonight. Iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako. Vyote vilivyofichwa Bwana kaviweke kwako, ukasaidie jamii yako. Mikono hii utakachogusa, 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 natamka, naumba, naumba. Hata ukipita kwenye tabu, ujue imeumbwa, utatawala. Utatawala binti, utatawala mwanamke, utatawala, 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 utatawala. Hiki walichokupandikiza kwenye uso wako na king'oa katika ulimwengu wa roho, kuanzia sasa hakina nafasi. Uso wako uwe salama kwa jina la Yesu. Tangu sasa, tangu sasa. Iwe kwako Baba, nenda katawale. Inatosha, inatosha. Usinyanyaswe na mtu. Inatosha kwa jina la Yesu. Inatosha, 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 inatosha. Kitakachokufanya ufanikiwe mwanamke wewe, nisikilize haya. Toa uchungu, usikae na uchungu moyoni, unakuzuia baraka zako nyingi. Samehe kila aliyefanya mabaya kwako.
Sema asante Bwana kwa neema yako, kwa kuwa leo nimetangaza, nimeumba, sitakatwa kichwa, sitakatwa kichwa, sitakata kichwa. Tangu leo sitakatwa kichwa. Kazi zangu sitakatwa kichwa, sitakatwa kichwa. Maisha yangu, your dream. Kwa nini wachukue nyota yako mapema namna hii binti? Kwa nini? Wanaitumia wapi? Zile nyoka zinazokuja kuongea na wewe usiku, ili ni neno la kinabii. Kuanzia sasa nafunga milango yako, hautakatwa kichwa. Sema asante Bwana kwa neema yako, sitakatwa kichwa. Kila kilichokusudia kunikata kichwa leo leo hakitaonekana, hakitaniweza kwenye kazi zangu, kwenye afya yangu, kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, sitakata kichwa. Mipango yangu, maendeleo yangu, sitakatwa kichwa kwa jina la Yesu. Mahusiano yangu, ndoa yangu, sitakatwa kichwa. Amani ya moyo, sitakata kichwa kwa jina la Yesu. Nimepokea, nitakuwa salama katika jina la Yesu. Shetani umeshindwa, uchawi umeshindwa, mapepo yameshindwa, ushirikina umeshindwa kwa jina la Yesu. Sadaka za waganga zimeshindwa kwa jina la Yesu. Hautaniweza, sitauawa na maisha yako ewe pepo, katika jina la Yesu. Piga kelele, piga kelele watu wa Mungu, piga kelele za ajabu, piga kelele za